Doto. Waji.
Salama, kwema ndugu zangu.
Shwari.
Wazima kabisa.
Bana, pole kwa msiba bwana.
Manara TV. Wote, sio pole peke yangu. Dunia nzima, nchi nzima.
Sisi nataka kujua Doto, wewe ulikuwa rafiki wa karibu sana na Dida. Taarifa labda za kifo chake, wewe labda zilikukuta ukiwa wapi?
Labda nikwambieni kwa masuala ya Kiislamu na kidini, hivi vitu havitaki tena kila siku kujirudia. Tushazika basi. Tena vingine vinavyoendelea ni uongo, ni umbea. Utachokoza vitu ambavyo watu duniani hawaweza kuvisikia. Kwa hiyo tuacheni hivi vitu. Kashazikwa msanii mwenzetu, mwanatasnia mwenzetu, sawa, mwanaharakati mwenzetu, mzalendo mwenzetu. Basi tunamwachia Mungu. Sasa kwa kila siku waandishi wa habari, kila mkilala mkiamka habari za Dida. Yaani mnachokonoa chokonoa. Ujue mimi najitambua eh. Ndio maana mpaka unaniona leo nipo duniani na mpaka nikapewa influencer kwenye makampuni vibaya. Kwa hiyo hizi habari tuachane nazo.
Doto, kabla hatujaachana nazo.
Tuuzeni habari za msingi.
Umesikia Doto?
Hizo habari tayari za Mwenyezi Mungu ni dhambi kwanza, mtu hayupo hapo bado tunamzungumzia. Ni dhambi kwa Mungu.
Okay. Doto, mimi nahitaji kujua kitu kimoja tu kutoka kwako.
Kidini kwa sisi Waislamu ni dhambi. Ujue ni interview kuhusu habari za dada yetu. Acheni kuongea. Sisi ni Waislamu, haitakiwi tena. Anompenda kamchukua, ina lillahi na lillahi rajiun. Itakuwa kila mkikicha nyinyi waandishi wa habari, vipi si kuhusu dini? Si acheni uchoganisho wa familia. Haswa wewe mwandishi wa habari Manara TV, wewe kichogo. Acha. Ndio maana kwa tunagombanaga waandishi wa habari mnasusa mji. Mimi unajua najielewa. Mimi ni mkubwa. Sasa isiwe kila mkikicha hamna habari, vipi habari za dada? Sijui kuhusu kifo chake, wewe kifo chake unakijua. Kifo anakijua Mwenyezi Mungu. Nini sogeza mic yako.
Doto, baada ya wewe kuwepo msibani, baada ya kuongea na waandishi wa habari, Issa aliposti video yako wewe ukiwa unalia. Akawa anasema
Vile vitu vya siku ile ile tunavyompeleka ndugu yetu Amri Kaburi, kila mtu lazima awe na uchungu kwa sababu hatuamini ghafla.
Kwa nini unahisi Issa aliona kama machozi yako ni ya uongo?
Achana naye, unanisikia mtu dalali yule bwana. Unanikombanisha na mtu dalali, angalia. Wewe unaona mtu anashinda juani, mtu atakuwa na akili. Saa 12 kashamka kaa anauza chai. Mimi nimeamka saa 6 leo. Ndio nimekuja ofisini hapa. Na nyinyi ndio wa kwanza ndugu zangu mmeomba interview nikakupeni. Kwa sababu radio ya kakaangu na kakaangu namkubali, mpambanaji, mzalendo wa kweli kwenye nchi. Manara TV. Hilo tu. Kwa hiyo lakini ninakusemeni waandishi wa habari, msiwe kila mkiamka mnawafuata watu, dada si ulikuwaje?
Doto hii ya mwisho.
Dhambi kumtaja mtu alishatangulia mbele za haki. Siku ile ile mazishini tushamaliza yameisha. Sasa nyie kila mkiamka na panki lako hilo, vipi habari za dada? Acha mambo hayo. Wewe bado uzungumzie habari zingine za kidunia. Sogeza mic yako nitakupiga kibao.
Sasa sikiza Doto, maliza hili. Dini wewe ni mmoja kati ya mtu alikukutanisha na mwanao.
Hivyo vitu vishapita. Kila mtu kakutanishwa na mtu. Hajanikutanisha, aliniambia tu usimtelekeze. Kumkutanisha mtu unajua bwana wewe. Bwana wewe narudia tena. Ndio maana mimi nakupigeni waandishi wa habari tunagombana. Mpaka mkanichongea kwa mwenyekiti, sema mwenyekiti mtu wangu. Akakuone ninyi mnamchokoza mwenyewe Dotto Magari.
Sasa Doto ilikuwaje?
Unajua nyinyi waandishi wa habari ni sana wale wasomi. Ndio maana tuna ugomvi mkubwa uishi. Nyinyi wasomi. Unajua nyinyi wasomi nyie. Hata hivi sikuiteni waandishi wa habari ni wasomi. Kwa hiyo nyinyi wachokozi sana.
Sasa ilikuwaje ukagombana?
Mnaamua kunitoa kwenye reli ya mwezi.
Ilikuwaje ukagombana na waandishi Doto?
Hawana akili, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu mimi wananichokoza. Nakubali wananichafua huko wanaandika ujinga ujinga, lakini wao nikiwachokoza eti wanajifa kwa sababu wao waandishi waogopeke. Kwa nini? Wote binadamu, nikawafunza tabia njema.
Usigombane na tasnia Doto, itakupoteza.
Ai, hamna uwezo huo we. We, subutu. Mimi sina elimu yoyote, mtawezaje kunipoteza? Mtajisumbua wenyewe wenye elimu.
Doto, Kizimkazi tena lini?
Tamasha letu sasa hivi liko kitaasisi kiserikali, kwa hiyo likipangwa tena tunaendelea. Kizimkazi oye, Mama Samia 2025 mitano tena. Yaani Kizimkazi ipo kama kawaida. Mwaka sio unageuka. Kwa hiyo mambo ni yale yale. Tuko moto. Kizimkazi ipo kila siku. Hapa wenyewe wako Kizimkazi. Au kama Dar es Salaam naye ishakuwa Kizimkazi. Hao wanataka umbea. Dar es Salaam nao Kizimkazi kama Zanzibar basi. Wote Kizimkazi. Dar es Salaam nao Kizimkazi.
Doto, Tumalizie kitu cha mwisho kabisa.
Naam.
Kitu cha mwisho kabisa. Mashabiki zako wengi wanatamani na wewe upate visa ya kwenda Marekani.
Mdogo wangu bwana, mwache hivyo. Mimi niko Kizimkazi hapa bwana. Mimi najua kusoma. Huko wanaenda wasomi.
Mbona kina Baba Levo wanaenda?
Sijui wasomi. Mimi najua nini sasa? Huko nitaenda kuongea nini?
Mbona Madubai unaenda Doto?
Dubai si nchi ya Kiafrika ile, nchi ya Kiislamu ile. Tunakwenda kufanya udini, ibada, tunarudi. Hizo nchi za wazungu, Vingereza, huko watu wanakaa ghorofa ya 800. Nitaiweza mie? Nchi watu ghorofa ya 800, nitaiweza?
Acha uoga Doto.